Bado kumeendelea kuwa na masakata mengi sana katika mitandao ya kijamii, na hapa niko na masuala matatu na mada tatu tu za msingi na ambazo nitazizungumza kwa haraka sana, imradi nisichukue sana muda wako wala kukuchosha. Nikianza kwanza na mada ya mwenyekiti makamu aliyeweza kujiuzulu yeye mwenyewe. Hapa tunamzungumzia Abdul Aman Kinana. Yani kama kawaida Kinana bwana ameweza kuandika barua ya kuweza kujiuzulu katika chama cha CCM akiwa kama kwenye nafasi ya kuwa mwenyekiti makamu, yani makamu mwenyekiti wa chama cha CCM. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo lingine bwana, kama kawaida kumekuwa na trending story kuhusiana pia na sakata lingine la Paul Makonda kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anajulikana, anabainika kwamba yupo katika hali gani, ili mradi wa Tanzania waweze kuwa na amani na wapunguze taharuki katika mitandao ya kijamii. Lakini ishu nyingine, ishu ambayo pia bado katika jiji la Dar es Salaam limekuwa changamoto, lakini pia limeendelea kuwa gumzo hata katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na swala zima la utekaji wa watoto. Linaumiza, lakini tena linaumiza sana ikiwa tayari limeweza kukutokea wewe binafsi ama limemtokea jirani yako ama mtu wako wa karibu. Unaweza ukalipuuzia na kuliona ni jambo la kawaida, lakini ifike mahala kama ni mzazi unayezidi kunisikiliza, umakini inabidi uendelee kuwepo kwa 100% wewe pamoja na mtoto wako. Yani kiuhalisia, chunga sana mtoto wako kama unavyoona na unavyoingia kwenye gari, ukisikia abiria chunga mzigo wako, basi ukiwa kama mzazi chunga mtoto wako. Yani sasa hivi kumekuwa na changamoto tofauti tofauti ambazo zinatokea katika taifa letu la Tanzania. Yani kila mmoja amekuwa na roho yake na amekuwa na akili zake. Utekaji wa watoto kwa lengo la kuchukuliwa viungo imekuwa ni sehemu kubwa sana ambayo kwa sasa hivi kwa jiji la Dar es Salaam limekuwa likiendelea. Hivyo umakini na tena kwa wazazi na mzazi unayezidi kunisikiliza,